Habari za wakati huu, natumai hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Lazima tukiri anafanya kazi nzuri inayoonekana nchini, anahitaji kutiwa moyo.
Lowassa atinga Ikulu na kusifu utendaji wa Rais Magufuli.
Leo leo nilikuwa nimeamua kwamba nitaiagiza Benki Kuu izifutie leseni.
Mapato ya benki na kampuni za mawasiliano kwa kuwa kielektroniki, watakaokiuka kufutwa leseni.
Kama pesa zenu za nyongeza zimetumika kulipia umeme, lazima pesa zenu zirudishiwe.
ZBC yazindua studio mpya huku wafanyakazi wakitangaziwa neema. Naam, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na aliyekuwa mgombea urais kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa kwenye uchaguzi mkuu uliopita, Edward Lowassa amekiri miradi inayotekelezwa na Rais Dr. John Magufuli itasaidia kuongeza ajira nchini. Lowassa ameeleza hayo Ikulu Dar es Salaam baada ya kukutana na Rais Dr. Magufuli na kuzungumza naye, huku akitaja miradi ya ujenzi wa reli kwa kiwango cha kisasa na mradi wa uzalishaji wa umeme katika maporomoko ya mto Rufiji kuwa ni sehemu itakayozalisha ajira nyingi. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa kufika Ikulu tangu Rais Dr. Magufuli achaguliwe kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya mazungumzo hayo ya faragha, Lowassa anatoka nje akiwa ameambatana na Rais Magufuli na kueleza sehemu ambazo amefanikiwa ni pamoja na kuzalisha ajira pamoja na utoaji wa elimu bure.
Lazima tukiri anafanya kazi nzuri inayoonekana nchini, anahitaji kutiwa moyo. Tumezungumza mambo mengi, tumekumbushana mambo mengi, tumeelewana vizuri. Nimempongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kubwa ambalo hamlisemi sana ni la kujenga ajira. Katika kujenga reli ya kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, hapo anajenga ajira. Na kwenye nchi yote inayoendelea swala muhimu ni kujenga ajira. Stiegler's Gorge ni kujenga ajira. La tatu ni la elimu. Ni muhimu sana. Haiwezi kuacha elimu bila kuwa mstari wa mbele katika mambo yako unayofanya. Wanasema wazungu, he has made my day. Ameifanya siku yangu kuwa njema sana.
Ukawadia wasa Rais Dr. Magufuli kuongea, ambapo akaanza kumsifu Lowassa kwamba ni mwanasiasa mkomavu aliyediriki kufanya siasa safi bila ya matusi.
Tofauti na wanasiasa wengi, wakati wa kampeni zote za urais, Mheshimiwa Lowassa hakuwahi kutamka hata neno moja la kunitukana, hata la kutukana hakuwahi. Tafuteni mahali popote ambapo Lowassa alisimama na kutukana, ukiachia wale wapambe wake ambao najua wala hakuwatuma. Ati mzee uliwatuma?
Kuwatuma.
Wala hukuwatuma.
Rais Dr. Magufuli akaongeza kusema kwamba wamezungumza mengi, lakini cha msingi amepokea pongezi alizopewa na Lowassa katika mazungumzo hayo kutokana na yeye kuendelea kutekeleza miradi mikubwa.
Amezungumza mengi na mimi nimezungumza yangu.
Kwa ujumla, Mheshimiwa Lowassa ni mwanasiasa mzuri na tuendelee kuwaenzi wazee hawa ambao kwa nyakati fulani walifanya mambo mazuri katika nchi hii, na mimi ninaamini chini ya Mheshimiwa Lowassa ataendelea kufanya mazuri kwa ajili ya manufaa ya nchi hii, na ndio maana mmemwona hapa amepongeza sana kwa haya tunayoyafanya. Nasema kwa kweli sikutegemea unafanya mambo mazuri.
Edward Ngoyai Lowassa na Dr. John Pombe Magufuli ndio alikuwa wagombea wenye nguvu kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2015, ambapo mgombea wa CCM Dr. Magufuli akaibuka mshindi kwenye uchaguzi na kuapishwa kwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mazungumzo hayo ya Rais Magufuli na Lowassa yamepokelewaje na Chadema? Moja kwa moja kwenye njia ya simu nazungumza na afisa habari wa chama hicho Tumaini Makene. Makene, habari ya wakati huu, tunashukuru sana kujiunga na Azam News. Tuambie, Chadema amepokeaje mazungumzo ya Rais Magufuli na Lowassa?
Ya, nashukuru kwa kupata upande wa pili, kwa maana kumekuwa na mkanganyiko na mjadala mkali kweli kweli. Kama unaweza kufuatilia mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari, kumekuwa na mkanganyiko kweli kweli tangu tu baadhi ya habari kwamba mjumbe wa kamati kuu Mzee Edward Lowassa amekwenda Ikulu na kufanya mazungumzo na Rais John Pombe Magufuli. Kwa kimsingi kama chama hatujawa na shida na ziara hiyo ya ambayo ilikuwa inahusu masuala binafsi ya kwake kwenda Ikulu kwenda kuzungumza na Rais John Pombe Magufuli, lakini kikubwa ambacho kimesababisha mkanganyiko ambapo tumeona ni vyema tukatoa ufafanuzi ni kauli ambazo zimezungumzwa pale Ikulu na zimenukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba mjumbe wa kamati kuu na waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa amezungumza. Kwa hiyo
Ndio, tunakusikiliza. Kwa bahati mbaya matangazo kidogo, simu yake imeleta hitilafu. Twende moja kwa moja kwa Charles.
Naam, asante Ivona. Hapa tumemwalika Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, tuweze kujadili. Saidi, karibu sana. Heri ya mwaka mpya.
Asante, nashukuru. Salama kabisa. Naam.
Kukutana kwa viongozi hawa wawili ambao katika uchaguzi mkuu uliopita 2015 ndio walikuwa na msisimko zaidi, wamechelewa.
Inawezekana wamechelewa kwa sababu kwa muda mrefu kama ambavyo siasa zetu zilivyokuwa, pengine kutaniko hili lilikuwa linahitajika kwa maana tofauti tofauti kulingana na maoni ambayo tunaendelea kuyashuhudia. Kwanza moja ni kana kwamba nchi bado baada ya uchaguzi ilikuwa bado iko katika hali ya mvutano, hasa kutokana na kwamba baada ya kumalizika uchaguzi pande mbili hizi ambazo zilikuwa zikichuana hazikukubaliana moja kwa moja kuhusiana na masuala ya matokeo. Kwa hivyo ikaacha mjadala ambao ulikuwa unaleta mvutano. Sasa pengine wangekutana mapema zaidi, ingeweza kubadilisha hali ya siasa kama ambavyo unavyoona sasa mjadala umekuwa ni mkubwa, wengi wameonekana wakipongeza hatua hii, pengine kusema kwamba imepunguza ule hali ya mvutano ambayo ilikuwepo.
Kuna vuguvugu hivi sasa nchini la kisiasa la wapinzani kuhamia CCM. Kukutana kwa viongozi hawa wawili kuna ashiria nini wakati huu?
Bila shaka swala la kuhama wanasiasa kutoka chama kimoja kwenda chama kingine ni jambo moja, na kukutana kwa viongozi hawa ni jambo la pili. Nadhani tukiangalia katika sura ya tukio lenyewe, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Edward Lowassa kukutana na Rais John Magufuli, nadhani ni jambo ambalo ndilo linapewa umuhimu mkubwa na watu wengi, na sababu yake hasa ni kwamba wako watu ambao wanadhani kwamba ni jambo sahihi kwa sababu viongozi hawa wana ushawishi mkubwa katika jamii, na hivyo kukutana kwao na kuzungumza na kukubaliana na kutiana moyo katika yale ambayo wanadhani yana maslahi na tija kwa taifa ni jambo ambalo baadhi ya watu wanaona kwamba ndio siasa ambazo zinavyohitaji. Ingawa pia yako maoni mengine kwamba kulingana na siasa zilivyo, pengine labda pia kutaniko kama hili ilikuwa ni fursa ya kipekee kwa viongozi ambao walikuwa na tofauti za kimitazamo kuweza kuzungumza kinagaubaga kuhusiana na zile tofauti ambazo zilikuwa zinatokea baina yao, ili kutoa sasa dira na Kwa nchi kwamba ni nini kinaweza kikafanyika katika yale ambayo pengine walikuwa hawakubaliani baada ya kuonyesha kukubaliana katika yale ambayo wamepongezana.
Unazungumziaje kitendo cha Lowassa kusifia utendaji wa serikali ya Rais Magufuli wakati wengi tunajua kwamba kazi ya upinzani ni kukosoa?
Kazi ya upinzani ni kukosoa, lakini ni kazi mojawapo. Lakini kazi zingine za upinzani ni pamoja na kuibua, kuhamasisha na kuchagiza masuala ambayo yanatija kwa maslahi ya taifa. Kwa hivyo kitendo cha Mheshimiwa Lowassa kukutana na Rais Magufuli na kumsifia katika maeneo ambayo amemsifia katika swala la elimu bure, swala la umeme kuhusiana na ule ujenzi wa Stiegler Gorge, pamoja na swala la reli ya kisasa ya SGR, amejaribu kuelezea kwamba ni mambo ambayo binafsi yamemgusa kwa sababu ni kwamba yanatengeneza ajira na hizi ajira zinakwenda kwa Watanzania walio wengi, kwa maana ya kwamba kwa Mheshimiwa Lowassa kimtizamo wake katika maeneo hayo matatu ni kwamba ni masuala ambayo yanatija na maslahi kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo kwake yeye anadhani kwamba ni masuala ya msingi sana ambayo rais ameyafanya vizuri katika kipindi hiki, ingawa pia haiondoi ama pengine kiu ya watu ile ambayo wengine walihitaji kujua kwamba wangezungumzia pia labda pengine kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiwatofautisha na hata kupelekea huo mvutano ambao ulikuwepo baina ya pande mbili. Ingekaa wazi na hilo pengine lingeweza kutengeneza mizania sawia katika swala hili.
Saidi, mkutano wa viongozi hawa wawili ambao walichuana vikali katika uchaguzi mkuu uliopita unatoa funzo gani kwa siasa za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla?
Funzo kubwa tunalolipata hapa ni kwamba kwanza, siasa sio uadui. Hii limekuwa likielezwa kinagaubaga mara kadhaa. Siasa sio uadui, lakini pia jambo jingine ambalo tunalipata kwamba kumbe viongozi wanaweza wakakaa wakazungumza na kuweza kutengeneza njia ambayo itatoa mustakabali wa baadaye wa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo nadhani kwa watu wenye ushawishi katika jamii na hususan katika siasa zetu labda za Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu tunajua wawili hawa pia si tu wana ushawishi katika siasa za Tanzania, lakini tumekuwa tukiona katika siku za karibuni hata katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki wamekuwa wakitizama mienendo ya wanasiasa hawa. Kwa hiyo nadhani kwa kitendo cha wao kukutana ni kama somo kwa siasa za Tanzania lakini pia siasa za Afrika Mashariki kwamba kuna nafasi ya viongozi kukutana. Na somo kubwa zaidi ambalo la muhimu pengine linalotarajiwa kupatikana hapo ni kwamba kama nilivyosema, kulingana na kwamba kulikuwa kuna mazingira pengine ya mvutano na baina ya pande mbili, kukutana kwa viongozi hawa kungetoa nafasi ya wao kuweza kuondoa hizo tofauti na hiyo mivutano ili kwamba kulirudisha taifa katika uelekeo ambao utakuwa ni sahihi zaidi katika maendeleo.
Nakushukuru sana Saidi Msonga kwa kutuchambulia kidogo ziara hii ya Edward Lowassa katika Ikulu ya Dar es Salaam na kukutana na Rais Magufuli. Naam, kwako Ivona.
Wateja wa benki tano zilizofutiwa leseni na Benki Kuu ya Tanzania BOT kutokana na kushindwa kufikia kiwango cha mtaji kinachotakiwa watapaswa kuendelea kuvuta subira zaidi, kwani kwa sasa maafisa wa BOT wanaendelea kuweka utaratibu kabla ya kuanza kuwalipa mwezi ujao. Benki hizo kwa sasa zimefungwa na hakuna shughuli zozote zinazoendelea, huku nyingine zikiwa na baadhi ya maafisa wanaokamilisha taratibu muhimu zinazopaswa kufanyika chini ya usimamizi wa Bodi ya Bima ya Amana. Hatua hizi zinachukuliwa kipindi hiki ambacho baadhi ya wateja wameendelea kuwa na taharuki na wasijue lini hasa watapata fedha zao. Sheila Mkumba ameandaa taarifa kamili.
Hapa ni Covenant Bank Makumbusho jijini Dar es Salaam, na Covenant Bank ni miongoni mwa mabenki ambayo yalifungiwa na kufutiwa leseni na Benki Kuu ya Tanzania hivi karibuni kutokana na kutokidhi vigezo mbalimbali katika kufanya shughuli zake za biashara ya kibenki. Na tumefika hapa na kukuta kwa sasa benki hii imefungwa na hakuna shughuli yoyote ya kibiashara ama ya kibenki ambayo inaendelea, na badala yake Benki Kuu imelazimika kuweka matangazo kwa wateja na wale wote ambao walikuwa wakifanya huduma zao hapa. Na miongoni mwa maelekezo ambayo yametolewa katika matangazo haya ni kwamba kwa sasa Benki Kuu ya Tanzania imeteua Bodi ya Bima ya Amana kuwa mfilisi kuanzia tarehe 4 Januari 2018, na hivyo wateja wote na wale ambao walikuwa wakidai fedha zao wanatakiwa kufika katika bodi hii ya Amana ili kujua nini ambacho kinaendelea na taratibu za kufuata.
Mkoani Njombe kwenyewe ambako benki ya jamii ya Njombe Njokoba imefungwa bado wateja wameendelea kufuata taratibu katika kuhakikisha wanapata haki zao, na hapa wamebainisha maelezo waliopewa.
Nahitaji ninunue mbolea, ninunue madawa kwa ajili ya kutibu viazi. Imeshindikana mpaka sasa mashamba haijakuziwa. Nimeshindwa kununua mbolea, pia nimeshindwa kununua na madawa, na pia viazi huko mashambani vinaungua. Na pia kwa msimu huu nilitegemea pesa hizo nichukue niweze kulipia wanafunzi ada vyuoni. Mpaka sasa sina hela yote.
Anasema tusubiri ili tuweze kupewa semina ili tuweze kupokea haki zetu.
Benki Kuu ya Tanzania BOT ilitangaza kuzifunga benki tano Januari 4 mwaka huu kutokana na kushindwa kukidhi matakwa ya mtaji ambayo yangewezesha kuendelea kuendesha shughuli zao.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amezitaka benki zote na kampuni za mawasiliano kuwa zimejiunga na mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato ifikapo Januari 31 na kuonya watakaokaidi watanyang'anywa leseni za uendeshaji wa shughuli zao. Agizo la Dr. Mpango amelitoa Dar es Salaam baada ya kuzungumza na viongozi wa benki ikiwa ni sehemu ya kusimamia utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutaka benki na kampuni hizo kujiunga na mfumo huo. Dr. Mpango amesema hadi sasa ni benki 27 pekee zilizotekeleza hatua hiyo ya kisheria ambayo itaiwezesha serikali kukusanya mapato yake, kwani taarifa zao zitakuwa zinapatikana katika kituo hicho cha Kijitonyama.
Kwa hiyo tumeridhiana hivyo kwamba wote wanakwenda kufanya juu chini wakamilishe hatua zinazotakiwa ili wajiunge na mfumo huo ambao tayari wameshavunja sheria na kanuni ambazo walipewa toka mwezi wa 6 mwaka jana. Kwa hiyo walipewa miezi 6 ya kukamilisha zoezi hili. Sasa hawa ambao hawajakamilisha ndio hilo panga linaanza kuteremka. Sasa katika kufikia uamuzi huu nimezingatia hiyo dhamira ya dhati ya kutekeleza maagizo ya serikali na sheria kama ilivyo. Lakini pia nimezingatia ukweli kwamba mabenki haya yanafanya kazi nzuri katika uchumi, kwa maana ya kuchochea ukuaji wa uchumi, kwa maana ya utoaji wa mikopo kwa sekta mbalimbali. Lakini mabenki haya pia yanaajiri watu wetu. Na kama leo hii wangeniambia kwamba hawataki kutekeleza, leo leo nilikuwa nimeamua kwamba nitaiagiza Benki Kuu izifutie leseni, ambao ni uamuzi mgumu, sio uamuzi mwepesi. Kwa hiyo nitoe wito tena kwa mabenki yote kutekeleza matakwa ya sheria, wasingoje tena kuanza kufukuzana na serikali. Vinginevyo tutatekeleza sheria kama ilivyo.
Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango. Uko nami naitwa Ivona, niko na Charles hapo baadaye. Tabora yahimiza wote waliofaulu kidato cha kwanza waanze masomo. Bunge la mjia juu Ole Sendeka, kauli zake kujadiliwa.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles na mwenzangu Ivona. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametoa mwezi mmoja kulipwa wafanyakazi waliokatwa mishahara yao zaidi ya shilingi milioni 60 zinazodaiwa kulipia ankara ya nishati ya umeme katika shirika la utangazaji Zanzibar. Dr. Shein ameyasema hayo katika uzinduzi wa studio mpya za kisasa za shirika la utangazaji Zanzibar ZBC zilizogharimu dola milioni 2 za Kimarekani. Mwandishi wetu Mtumwa Said alikuwepo katika uzinduzi huo.
Katika uzinduzi huo, yameibuka malalamiko kwa wafanyakazi kuhusu nyongeza ya mishahara yao kukatwa bila mpangilio maalum. Hivyo Dr. Shein akalazimika kutoa maagizo kwa watendaji wa Wizara ya Habari.
Kama pesa zenu za nyongeza zimetumika kulipia umeme, lazima pesa zenu mrudishiwe. Kwa hivyo namwagiza Katibu Mkuu ndugu Omar King na Mheshimiwa Rashid Ali Juma waziri, akae yeye waziri wa habari na katibu mkuu wake na waziri wa fedha na katibu mkuu wake, watengeneze ili deni la umeme limalizike, pesa zenu wafanyakazi mrudishiwe.
Katika hatua nyingine, Rais Shein ameelezea kuridhishwa na mashirikiano yaliyopo kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni za Said Salim Bakhresa.
Nilimwita nikamwambia Sheikh Said utusaidie, sisi serikalini tumeamua utusaidie. Hivi vingamuzi vyako umenunua wapi? Mbona vyetu sie vile vimeletwa havina nyuma havina mbele. Hebu tupe taaluma au tunongoneze tu basi, usitangaze umepata wapi. Sasa tutakusaidieni.
Suala la ushirikiano na kufuata miongozo ya kazi ni jambo lilosisitizwa kwa wafanyakazi na viongozi wa shirika hilo.
Tuna ushindani mkubwa sana katika tasnia ya habari. Kwa sasa hivi tasnia ya habari ni kwamba si hatuko peke yetu kama zamani. Kuna TV nyingi, kuna TV nyingi, watu wanataka kitu kilicho bora. Umeona? Kwa hiyo wafanyakazi ni lazima wabadilike.
Tujitume na tusome, tuzidi kupata taaluma ili kutanua fani yetu hii ya uandishi wa habari, kwa sababu kusema kweli mwandishi wa habari anatoka kila siku abadilike, asifanye kazi yeye tu, abadilike, afanye kazi kwa kujituma.
Watu lazima wapewe nafasi za kwenda kusoma. Sisi tumekwisha, tuna muda mfupi tu wa kustaafu, lakini hawa ambao sasa hivi wapo na watoto wadogo lazima wapewe mafunzo ili televisheni yetu iweze kuenda vizuri na iweze kufanya kazi vizuri.
Ni uzinduzi wa studio mpya za kisasa hapa ZBC, ambapo Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezindua rasmi na kuwahimiza wafanyakazi kuwa waadilifu na kuendelea kusoma ili kuweza kuwa na ushindani katika tasnia ya habari. Nikiripoti kutoka hapa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Safi. Mwanzoni nilikuwa nikizungumza na Tumaini Makene, afisa habari wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kupata kusikia kutoka kwao wamepokeaje kukutana kwa Rais John Magufuli na Lowassa, mjumbe wa kamati kuu. Kwa hivyo narejea naye tena kwenye simu hivi sasa. Makene, tunakushukuru kwa uvumilivu wako, na sasa tuambie mmepokeaje kama chama mazungumzo haya leo?
Ya, kama nilivyokuwa nasema hapo awali kwamba hiyo ziara ilikuwa ni ziara binafsi ya mzee Lowassa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, lakini kitu ambacho kimeibua sintofahamu kubwa ambacho tungependa tukitolee kauli ya chama ni maneno ambayo yamezungumzwa na baada ya hicho kikao cha ndani kilichofanyika kati ya watu wawili. Kwa hiyo tungependa kuambia Watanzania wote kwa ujumla ambao wamefuatilia na wengine wamegusa kwa moja ama nyingine na kauli ambazo zimetolewa baada ya hicho kikao kwamba msimamo wa chama juu ya masuala ya msingi sana ya mwenendo wa serikali na nchi kwa ujumla, hasa ya awamu hii ya tano, hayajabadilika, kwa sababu ni msimamo ambao imewekwa baada ya vikao vya juu vya chama kufanya maamuzi kwa tafakari ya kina na mjadala wa kina sana. Kwa hiyo maneno yote ambayo inawezekana amezungumza kwa maana yani ni haki ya maoni yake kama mzee Lowassa mwenyewe ana uhuru wa kutoa maoni yake, lakini misimamo ya chama juu ya mwenendo mzima wa masuala mbalimbali, yakiwa masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, masuala ya kisiasa, masuala ya kisheria na utawala bora kwa ujumla na demokrasia ndani ya nchi bado iko pale na haijabadilika kwa sababu ya kauli ambazo zimetolewa leo. Kwa bado chama kina
Makene, tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakishambulia sana kauli ya Lowassa, mjumbe wa kamati kuu, baada ya mazungumzo yake na rais. Hata kama msimamo wa chama uko pale pale, huyu bado ana nafasi ya juu sana ndani ya chama, haijaathiri chochote.
kila mmoja anaelewa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo, moja ya misingi yake ni kubwa sana ni kuamini katika vikao, na naweza kusema vitu viwili hapa. Chama cha siasa ni vikao. Kama vikao vimesema au vimetoa mwelekeo wa namna hii, Mtu mmoja mmoja kama ana maoni yake tofauti hawezi kuathiri msimamo ya chama, kwa sababu msimamo ya chama hatokea kutoka na maoni ya mtu mmoja mmoja, isipokuwa maoni ya mtu mmoja mmoja yanajadiliwa ndani ya vikao na vikao vinatoa maamuzi. Kwa hiyo vikao kishatoa maamuzi, huo ndio unakuwa msimamo wa chama ambapo kila mtu anapaswa kufuata au kutekeleza. Sasa ikitokea mtu mmoja mmoja kwa vitu ambavyo vinawezekana vinaeleweka au vieleweki, akaenda kinyume na msimamo wa chama, manake huyo mtu anakuwa ametoa maoni yake tu binafsi, lakini msimamo ya chama inatolewa kutokana na maamuzi ya vikao. Na maana hata mimi hapa nazungumza, sitaki kusema mbunge fulani amesema hiki, mbunge fulani kasema kile, au mbunge huyu kasema kile. Ninachosema hapa ni kwamba vikao vya chama vilishakaa na vikao na maamuzi ya msingi sana baada ya tafakari ya kina juu ya masuala ya mwenendo wa nchi kwa ujumla. Tulishafikia mahali tukafanya maamuzi makubwa sana mpaka tukaanzisha umoja wa unaitwa UKUTA, na UKUTA ulikuwa na maana kubwa sana. Mambo yote tuliyozungumza wakati wa UKUTA wakati ule sio yamebadilika, isipokuwa yamezidi kuwa makubwa zaidi kuliko ilivyokuwa wakati ule.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante sana Tumaini Makene, ni afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ikiwa zimebaki siku chache kufanyika uchaguzi mdogo wa kumchagua mbunge wa jimbo la Songea mjini, CCM inaendelea kufanya kampeni zake kwa kumnadi mgombea wao Dr. Damas Ndumbaro, huku vyama vya upinzani vikianza kampeni zake kwa kusuasua, ambapo wagombea wengine wameweka wazi kuwa kusuasua huko ni kutokana na ugumu wa uchumi wa vyama vyao. Zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika kata hii ya Matalawe ambapo CCM imeendelea na kampeni zake kwa kumnadi mgombea wa chama hicho ambaye ni Dr. Damas Ndumbaro. Kwamba mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi ametangaza vita ya pili ya Majimaji.
Vita ya pili ya Majimaji ni vita ya kiuchumi. Tunataka tupiganie mbolea kwa wakati, mbolea nyingi na kwa wakati. Hiyo ni vita ya pili ya Majimaji. Tunataka tupiganie soko la mahindi yetu na mazao mengine.
Siku zimebaki chache, lakini wagombea wengi wameanza kuonekana mitaani. Lakini huwezi amini, Songea mjini hapa chama kinachoendelea kufanya kampeni kwa nguvu na watu wanakiona ni chama cha Mapinduzi CCM. Lakini wananchi kafu na wao wanafanya kampeni. Tadea na wao wameanza kufanya kampeni. Kwa hicho kitu kimenisukuma kwa hali na mali ili niweze kukutana na kila mgombea kwa nafasi yake aweze kueleza wao kampeni zao wanazifanyia wapi.
Tunafanya kampeni ya nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa.
Kampeni tunafanya, na kampeni yetu ya kwanza tulizindua majengo uwanja wa Malori, na mpaka jana pia tulikuwa Lisaboni. Lakini pia kampeni za ndani kwa ndani tunafanya bado.
Nikaona basi nguvu zangu badala ya kujipigia debe mwenyewe, basi ni kumuunga mkono mgombea wa chama cha wananchi CUF.
Sisi tuna changamoto ya kipato. Unajua, unaposhindana ni lazima kuwe na kipato cha uchumi. Ndio hicho kitu ambacho wenzetu wanapanda kwenye majukwaa chenye gharama kubwa, lakini kampeni ya kuwaomba kura wananchi manake tunaifanya.
Nikiripoti kutoka eneo hili la Matalawe iliyopo ndani ya jimbo hili la Songea mjini, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Wakati shule za sekondari zikifunguliwa tayari kuanza msimu wa masomo kwa mwaka huu 2018, serikali mkoani Tabora imesema haitakuwa tayari kusikiliza kisingizio chochote kutoka kwa wazazi au walezi watakaoshindwa au kukaidi kuwapeleka watoto wao shuleni waliofaulu kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza. Juma Kapipi ana taarifa kamili.
Akizungumza na Azam News wakati wa uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti kwa wanafunzi wa shule za sekondari, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ameelezea msimamo huo wa serikali ya mkoa wa Tabora katika uimarishaji wa sekta ya elimu, ambapo kila mwanafunzi aliyechaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari anatumia ipasavyo haki hiyo ya msingi na si vinginevyo.
Wako watoto ambao ni makundi maalum ambao yanajulikana kabisa hana baba hana mama, waliondoka kwa matatizo mbalimbali. Hayo tumeziambia halmashauri zetu zitatekea kuhakikisha kwamba wanakwenda shuleni. Kwa hiyo mimi nasema kabisa, ama zangu ama zao, Mtu yoyote ambaye hatapeleka mtoto shule awe na hakika kwamba atakutana na mkono wa dola, na kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu itakuwa kubwa. Huo ndio msimamo tunakwenda na
Hatua hii serikali imejiwekea malengo mahususi katika kukabiliana na mimba na ndoa za mapema kwa wanafunzi.
kazi hii, tutakwenda kufuata sheria na taratibu, na ndio maana tumewaambia mashehe watusaidie, na wachungaji watusaidie. Hizi ndoa za utotoni na mambo mengine yanazungumzwa kwa hatutaki kusikia. Tunataka watoto wetu ikifika mwaka 2025 mpaka 2030 kila nyumba ya mwanatabora itupatie graduate wa chuo kikuu.
Zaidi ya wanafunzi 24,800 wamefaulu mtihani wa darasa la saba kuingia kidato cha kwanza, ambapo mkoa wa Tabora ulishika nafasi ya 10 kitaifa katika matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2017. Aidha, katika hatua nyingine, zoezi la upandaji wa miti katika kuhakikisha Tabora ya kijani sasa linaendelea kwa kasi kubwa, na zamu hii ni uzinduzi kwa wanafunzi wa shule za sekondari.
Wanafunzi wa sekondari na wa shule za msingi wako wengi, na kama wadau wakubwa wao wanakuwa ni kama viranja na waangalizi wakubwa wa kuhakikisha miti haiharibiwi katika maeneo ya mashule.
Tunapata hewa safi na kutusaidia kusoma katika mazingira mazuri. Hivyo zoezi la upandaji miti limetusaidia sana na naona lina manufaa kwa jamii yetu.
Katika zoezi hili tunaweza kujifunza kutunza mazingira yetu yanayotuzunguka hapa shuleni na pia mitaani kwetu.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tabora, mimi ni Juma Kapipi, Azam News.
Hapa studio nimemwalika afisa mtendaji mkuu kutoka shirikisho la watoaji wa elimu wasiotegemea serikali kusini mwa jangwa la Sahara, anaitwa ndugu Benjamin Mkonya. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa kifupi mnajiita SIEPSA.
Ndio.
SIEPSA amefanya utafiti na moja ya kitu ambacho wamebaini kwenye shule binafsi ni kwamba sasa hivi shule binafsi zinapata changamoto ya kutopata wanafunzi katika udaili wake. Mnaweza mkatuambia kwa nini?
Nashukuru sana. Kwanza nishukuru na sababu ambazo nitazitoa ni kwa sababu ya shukurani ambayo nataka kuitoa kwa Watanzania. Wamechagua rais ambaye ni mwalimu na akateua waziri mkuu ambaye ni mwalimu, na zaidi ya hapo tunashukuru pia rais wetu ameteua waziri ambaye kwa kweli elimu kwake sio damu wala sio nyama peke yake, ni mifupa yake. Kakua katika ualimu, ni anapenda elimu na anapenda Watanzania waendelee kupitia elimu.
Sasa tuambie vichocheo.
Sasa ni kwamba kutokana na ubora wa shule za serikali ambao sasa hivi tunauona, kwanza walimu wamesafishwa, wale ambao walikuwa feki wameondolewa, elimu katika shule za serikali imekuwa nzuri. Na kilichowaleta wazazi katika shule ambazo sio za serikali ni kwa sababu ya kuporomoka kwa ubora wa elimu katika shule za serikali. Sasa hiyo sababu haipo. Kwa sababu hiyo wale wazazi ambao walikuwa wamepoteza imani na shule za serikali sasa hivi wanarudi katika shule za serikali. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba ukija kuangalia sasa vipato, mwanzoni watu walikuwa wamezoea labda kuendesha kumbi za mikutano, walikuwa wamezoea kuendesha mahoteli ya anasa, walikuwa wamezoea labda fedha, biashara hizi ambazo zinawapatia fedha. Kwa hiyo mtu anapokusanya hela kwenye hoteli yake, kwenye baa, kwenye nini, anapeleka kusomesha mtoto kwenye shule ambayo sio ya serikali, hiyo pesa leo haipo, ambayo ilikuwa ni ya bure bure. Kwa hiyo kwa vile kuna elimu ya bure katika shule za serikali, udahili katika shule za serikali umepanda, wakati udahili katika shule ambazo sio za serikali umeshuka. Lakini pamoja na hizo sababu kubwa mbili ambazo zinafanya udahili ushuke katika shule za serikali, kuna changamoto ambayo sasa inaibuka katika shule zote za aina mbili. Shule ambazo sio za serikali kwa 32% sasa madarasa yako tupu. Na nasema hiyo ni wastani kwa sababu kuna shule ambazo mwaka huu, mwaka jana zilikuwa na wanafunzi, mwaka huu hazina wanafunzi kabisa kwa form 1 kwa mfano. Lakini unakuta kwenye shule za serikali sasa kuna changamoto nyingine ambayo imeibuka kwamba hazina madarasa lakini zina wanafunzi wengi. Unakuta darasa moja lina wanafunzi 50, 100 mpaka 150. Sasa hiyo ni changamoto ambayo sasa inaita sasa serikali na kutoa pendekezo kwa serikali au hali kuashiria kwamba kuna haja ya sekta ambayo sio ya serikali na sekta ya serikali kukaa pamoja na kujadili kukabiliana na hii changamoto.
Katika utafiti wenu mlijikita pia katika kuangalia ufaulu wa shule za umma Kulinganisha na shule za binafsi?
Ndio. Kwa kweli ni utafiti ambao tumeufanya kuanzia mwezi wa 11 ambapo shule nyingi zilikuwa zinadahili. Kuna shule ambazo zimedahili kuanzia mwezi wa 6, lakini tulikuwa tunaangalia tu udahili uko namna gani. Ila ukiangalia katika swala la ufaulu tuna matokeo ambayo kwa kweli hayahitaji utafiti wowote, ni swala tu la kuona takwimu hizo kaanza kuzichambua. Kwa shule za msingi, shule ambazo sio za serikali, ufaulu unaendelea kuwa mzuri, ingawaje tunaona shule za serikali pia ufaulu unaendelea kupanda. Kwa shule za sekondari za chini, O level, ni vile vile. Lakini katika ufaulu katika shule za juu, form 5 na form 6, ufaulu katika shule za serikali ni bora kuliko ufaulu katika shule ambazo sio za serikali.
Asante sana. Ni Benjamin Mkonya, afisa mtendaji mkuu wa shirikisho la watoaji wa elimu wasiotegemea serikali kusini mwa jangwa la Sahara ama CEPSA.
Ndio.
Naitwa Ivona, niko na Charles. Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliodahiliwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM katika vitivo mbalimbali kwa mwaka wa masomo 2017-2018 na kukosa mikopo wameiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia kwani wametimiza vigezo na masharti. Wanafunzi hao wamejitokeza mbele ya wanahabari na kusema kwamba wameshakata tamaa ya kupata mikopo na hivyo kuandika barua ya kuahirisha masomo, na tumaini lililosalia ni kwa Rais Dr. John Magufuli, kama anavyoeleza mmoja wa wanafunzi hao, Reginald Respicious.
Tumepeleka swala letu, kama ni Wizara ya Elimu wanatambua swala letu, na mpaka sasa hivi bodi ya mikopo imejibu kwa urahisi tu kabisa kwamba tumefika sehemu sasa hivi tumeingia hatua nyingine ya makusanyo ya pesa, sio kutoa pesa. Kwa hiyo sasa hivi hatudili kabisa, msubiri muombe tena mwakani. Je, tunaishi vipi? Watu tumeshaingia madeni, tumesaidiwa na watu mbalimbali kukamilisha hata usajili. Kuna wengine mpaka sasa hivi hawajakamilisha usajili, tuko nao na tunafahamu taarifa zao. Tunamwomba Mheshimiwa Rais aingilie kati swala letu hili, aokoe jahazi hili kwa asilimia kubwa, ili tuweze kujua nini hatima yetu ya elimu ambayo tumeianza takriban miaka 14 iliyopita mpaka sasa hivi tunaendelea kutafuta elimu yetu.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameielekeza Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kukutana ili kuchunguza na kujadili kauli ya mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka inayodhalilisha Bunge. Spika Ndugai amechukua hatua hiyo kufuatia kauli zilizonukuliwa katika mitandao ya kijamii kwa lugha za Kimasai, Kiswahili na Kiingereza zikiashiria kejeli na dharau kwa Bunge. Ameelekeza kuwa wakati wa kuchunguza swala hilo, kamati imuite na kumhoji ili kubaini ukweli na dhamira ya kauli hizo na kutoa mapendekezo kuhusu hatua zinazopaswa kuchukuliwa na Bunge. Mapacha Maria na Consolata Mwakikuti bado anaendelea kutibiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dar es Salaam, na taarifa kamili itatolewa mara uchunguzi unaoendelea utakapokamilika. Kwa mujibu wa afisa uhusiano wa taasisi hiyo Anna Nkinda, mapacha hao walifika katika taasisi hiyo wiki moja iliyopita kwa matibabu ambayo yanaongozwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Profesa Mohamed Janabi.
Hapa wanaendelea na uchunguzi pamoja na matibabu. Kwa upindi ambapo uchunguzi wao utakapokamilika, madaktari wetu bingwa wa magonjwa ya moyo wakiongozwa na Profesa Mohamed Janabi ambaye ndo mkurugenzi wa taasisi, pamoja na madaktari wengine wanne na muuguzi mwandamizi mmoja, ambao ndo watu ambao wanamwangalia, yani wanafuatilia vipimo vyake pamoja na kumpatia huduma za matibabu, wataweza kutupatia matokeo ya uchunguzi wa vipimo ambavyo wamefanyiwa. Yaani kwa sasa wapo wanaendelea vizuri, na ukiangalia hali zao ni tofauti na walivyokuja.
Upelelezi wa kesi inayomkabili aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa Jesca Msambatavangu umekamilika, ambapo kesi hiyo sasa inatarajiwa kusikilizwa Februari 8 mwaka huu. Zuhura Zuheri anatuarifu zaidi.
Akizungumza mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo David Ngunyale, wakili wa serikali Felix Chakila amesema mtuhumiwa anatuhumiwa kumshambulia Neema Nyongole mkazi wa Kibwabwa manispaa ya Iringa. Amedai mtuhumiwa alitenda kosa hilo Aprili 17 mwaka 2017 na kumsababishia majeraha maeneo mbalimbali ya mwili wake. Aidha, katika kesi hiyo namba 65 ya mwaka 2017 pia ameunganishwa mtuhumiwa mwingine Ismaili Milenga mkazi wa Kibwabwa mjini Iringa.
Watuhumiwa wote wako nje kwa dhamana hadi hapo kesi yao itakaposikilizwa tena Februari 8 mwaka huu. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam News.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Profesa Elisante Ole Gabriel ameeleza lengo la ujenzi wa viwanda 100 kila mkoa linawezekana na watachukua hatua kwa kiwanda chochote kitakachokwenda kinyume na sheria. Hayo ameyasema leo alipokutana na wadau wa sekta binafsi ikiwa ni kukumbushana namna ya kufanikiwa, huku akiwataka kutoacha kulipa kodi kwa wakati. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi Godfrey Simbeye naye aliomba ufafanuzi wa viwanda 100 kila mkoa, kauli iliyotolewa na waziri wa TAMISEMI.
Na ni vyema sana Watanzania wakafahamu kwamba kwa kweli tunapozungumzia uchumi wa viwanda tusifikiri tu vile viwanda vikubwa vya watu pengine zaidi ya 100 na kadhalika. Ni kwamba hata hivi vidogo kuanzia mtu mmoja mpaka 4 inatambulika. Maana yake ni kwamba hata mtu mmoja anaweza akatengeneza kiwanda chake. Fuati sheria kwa mfano ya mazingira imethibitika, wafati funga. Wanafanya biashara ambayo sio halali, wana masuala ambayo hayaendi kisheria, vitafungwa jana, sio leo. Kwa sababu lazima twende kwa mujibu wa sheria. Na ninachoomba ndugu zangu, tutume hiyo signal kwenye public kwamba nchi inaongozwa na sheria.
Imekuwa ni sera ama ni kwamba mtu asipotekeleza, mkuu wa mkoa asipotekeleza hiyo, je, atawajibika vipi? Sisi hatuelewi, kwa sababu tunataka tushiriki, tunataka tusaidiane na mikoa kuweza kutafuta hivyo viwanda 100 au kujenga, kuhamasisha watu wajenge viwanda hivyo 100. Na ni vipya, sio kwamba ni viwanda 100, ni hivyo ni vipya vinavyotokea kujenga. Kwa hiyo hatuko vizuri sana kwenye hiyo.
Ningetamani kusikia jibu. Wakazi wa jimbo la Singida mjini wanakabiliwa na tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama licha ya zaidi ya shilingi bilioni 200 kutengwa kwa jimbo hilo na Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2016-2017 kutatua adha ya maji kwa wananchi wa jimbo hilo. Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Kimpungua, mbunge wa jimbo la Singida mjini Musa Ramadhan Sima amesema fedha zilizotengwa zilirejeshwa wizarani kutokana na manispaa kutoziomba kwa utekelezaji wa mradi wa maji jimboni humo. Zaidi huyu hapa Doris Mench.
Mkutano huu wa hadhara unawakutanisha wananchi wa kijiji cha kata Unyamikumbi, jimbo la Singida mjini, ikiwa ni wakati wa kusikiliza wananchi na changamoto zinazowakabili, ndipo changamoto ya maji ikajitokeza hapa.
Kihade pale, yani maji ni matatizo, watu wanachota kwenye madimbwi maji, tunakunywa maji machafu, tunaenda yani tunateseka kwa kweli, yani kisima kiko kimoja tu.
Yaani mvua ikinyesha yanachanganyikana. Na kitongoji cha pili cha Sundu bomba imeshaharibika, wanaenda kuchota kwenye malambo.
Musa Sima, mbunge wa jimbo la Singida mjini, katika uwakilishi wake anaelezea hatua alizozifanya hadi kiasi hicho cha fedha kuletwa jimboni kwake katika kutatua tatizo hilo la maji.
Unyamikumbi ilikuwa ni miongoni mwa kata ambayo inatakiwa kupata mradi unaotokana na zile bilioni 2. Bahati mbaya sana. Hayo mmesikiliza kwa makini. Kazi ambayo mmenituma nimeifanya. Ilivyofika huku chini kwa wataalamu wetu, kazi hii haikufanyika. Tumekwenda bajeti nyingine ambayo imeisha 17 18. Mimi ninaona aibu kuomba fedha za maji. Nimepewa bilioni 1 na milioni 500, nikapewa bilioni 2 ambazo wataalamu wangu wameshindwa kuomba fedha hizo. Waziri alieleza pia kwa masikitiko makubwa, akatolea mfano halmashauri ya manispaa ya Singida, katika halmashauri ambazo zimeshindwa kuomba fedha, yani zimeshindwa kuomba fedha, fedha tumewatengea lakini wameshindwa kuomba. Ilikuwa ni masikitiko makubwa sana ambayo inabidi na ninyi ndugu zangu mjue kazi tunaoifanya.
Hapa ndipo jitihada za kumpata mkurugenzi wa manispaa ya Singida, ikiwa ni mtendaji mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Singida, ambapo jimbo la Singida mjini linapatikana, kutoa ufafanuzi juu ya fedha hizo za wizara kutotumiwa licha ya adha ya maji inayoendelea kuwakumba wananchi wa jimbo hilo.
Ninachojua ni kwamba halmashauri inafanya kazi kwa maelekezo maalum, kwamba kama kuna bajeti imetengewa, kuna barua zinaletwa toka wizarani au toka TAMISEMI ikielezea wazi kwamba halmashauri yako imetengewa kiasi kadhaa kwa ajili ya. Kama mimi kama mkurugenzi hapa sijai kupata barua yote inaonyesha kwamba nimepewa bilioni 2.5.
Sipata tena ni kwamba milioni 500, milioni 586 kwa ajili ya kuchimba visima 500, na barua yake ninayo.
Kwa mwaka upi wa fedha sasa?
Mwaka huu 17 18.
Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Lazima tukiri anafanya kazi nzuri inayoonekana nchini, anahitaji kutiwa moyo.
Lowassa atinga Ikulu na kusifu utendaji wa Rais Magufuli.
Leo leo nilikuwa nimeamua kwamba nitaiagiza Benki Kuu izifutie leseni.
Mapato ya benki na kampuni za mawasiliano kuwa kielektroniki, watakaokiuka kufutiwa leseni.
Kama pesa zenu za nyongeza zimetumika kulipia umeme, lazima pesa zenu zirudishiwe.
ZBC yazindua studio mpya huku wafanyakazi wakitangaziwa neema. Naam, kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Tunakushukuru umekuwa nasi tangu tulipoianza, na ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu.
Ivona Kamuntu.
Usiende mbali, ni wakati sasa wa mshike mshike viwanjani. Pato yuko tayari kukujuza mengi ya kusisimua kutoka michezoni. Alamsiki.